Mzee Simba,
Naam.
samahani, naona mwenyewe uko busy na kubarizi barizi mtandaoni.
Nakusikiliza madam.
Ni kuhusiana na lile swala tulilozungumza saa zile kuhusu kumpeleka mtoto kumfanyia maombi.
Naam.
Nimekaa nikawaza sana kwa kina, bado sina imani na lile jibu tulilopewa na daktari. Nimeonelea tumpeleke hospitali kubwa zaidi akaweze kufanyia vipimo vikubwa zaidi tofauti na vile.
Madam, mimi wajibu wangu, jukumu langu ni kukushauri na kukuelekeza kinachofaa. Hata siku moja sitosubutu wala sitajaribu kukwambia ufanye kitu ambacho najua kabisa hiki hakifai. Daktari alimpima akamchunguza na akatoa majibu kwamba ubongo wa mtoto hauna shida hata kidogo. Sasa nataka kuhangaika tena kwenda kwa mahospitali mengine makubwa, sio madaktari wabobezi, hakuna utakachokipata Madam Maya. Majibu ni yale yale utakayoambiwa. Utapoteza hela zako bure, mimi nakushauri. Kama nilivyokuambia hapo awali, nina uzoefu na vitu kama hivi. Hivi fikiria, yule kijana wa watu katika hospitali kama ile pale, yatakia hela? Pale imekuwa sehemu ya kupiga hela. Oh, madamu yule kijana wako baada ya kuanguka pale ubongo sio ulitikisika, damu sio imeingia huku, shu kuna imevujia kwenye moyo sio nini, ili mradi atengeneze pesa. Lakini la hasha, kijana wa watu kajitoa kwa kueleza ukweli kabisa kwamba huyu mtoto ana shida yote kwenye ubongo, na akasema kaangalieni sehemu nyingine.
Mimi naona nikatafute maprofessional zaidi. Ushasema mwenyewe hospitali ndogo kama ile. Kwao ni ndogo mpaka hata kwa kufikirika tu kwamba hata akili yake inaweza kuwa ndogo kama hospitali yake ilivyokuwa.
Madam, kwenye hilo ambalo mama kulifanya hilo, sawa, la kwenda kusoma hospitali makubwa kama daktari professional, mimi huko tafadhali nakuomba usinihusishe, kwa sababu najua hakuna chochote kitakachofanyika tofauti na hata hiki ambacho daktari mdogo katuambia. Ila ukiona yafaa kile nilichokushauri, muda wowote karibu.
Yaani hata sijui nikwambieje. Ila nashukuru sana mtaalamu wangu kwa sababu jambo langu limeenda kama tulivyokuwa tumepanga. Huwezi kuamini. Yaani yule shoga yangu Dabonge kaondoka na kwambia sasa hivi ana siku 3 pale nyumbani hayupo. Yaani kama nilivyokuambia umpeperushe na umpeperusha kweli. Ninavyokuambia kaondoka hata sijui yuko wapi. Yaani kifupi ni kwamba kakimbia. Kwa hiyo sasa ile pesa yetu tulopanga, tuloaidiana kupeana, nitakupa kama tulivyopanga. Na chochote kitakachoendelea mimi nitakwambia. Kwa hiyo pesa yako nitakuletea na kitu chochote unachokihitaji nikupe mimi nitakupa. Yaani ni wewe tu kuamua nikupe nini nakupa, ila pesa yako iko pale pale. Kifupi nashukuru sana mtaalamu wangu. Bila wewe mimi siwezi kabisa.
Sawa sawa. Shio shina hata shida. Shi mimi shina wewe shi shinaelewana. Shi jambo yako shimeenda shawa.
Yaani kama tulivyopanga, huwezi kuamini.
Basi mi shina shema shishina shitu sha kushema, ila shinatakiwa shiwe makini shana. Sababu shina jambo shinaiona mbele ya shimasho yangu shinakuja sio nzuri shimasho yangu. Kwa hiyo shinatakiwa shiwe makini shana. Shawa shawa.
Jambo gani tena, mbona unanitisha?
Siku shishi shila shinakwambia. Shi jambo chenye shi bado. Ila shikifika shitaona na shitavyokuwa shitanifata shitajua shishishi tunashifanyaje. Shawa shawa.
Basi sawa, lakini basi usikae mbali na mimi.
Wala usijali, shinaweza shikaenda.
Mzee wangu karibu kwanza.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Karibu na hapa ndo nyumbani. Vipi habari ya huko lakini?
Nimerudi salama, lakini si salama pia kama ninavyo, yani sijui nizungumzeje, kichwa changu hakiko sawa kwa simu zenu mlizonipigia, kwa sababu wewe umenipigia simu Na mke wangu pia amenipigia simu kwamba Lole haonekani nyumbani na Raji hali yake sio nzuri, amepata matatizo, amepata ugonjwa ambao yeye haujui ni ugonjwa gani. Kwa hiyo nikaona kabla sijafika kwanza nyumbani nije kupata taarifa zako wewe, alafu then twende nyumbani.
Hebu mzee, umesema Raji ana matatizo pia naye anaumwa?
Mamake amenipigia simu afu huku akawa analalamika na kulia kwamba amepatwa ugonjwa hata yeye mwenyewe haujui ni ugonjwa gani.
Ni kweli Loli nilibahatika kumsaidia tuseme. Ni siku ambayo nilienda kazini, shift yangu ilikuwa ni ya mchana. Kwa hiyo hiyo siku nikaamua ninyooshe miguu. Sikuchukua hata usafiri wa aina yoyote. Lakini katika kupita nilimkuta katika mazingira ambayo mimi binafsi sikuyaelewa. Nilimkuta kakaa afu yuko peke yake. Kwa muonekano tu alionekana kabisa ni mtu ambaye ana matatizo. Nilivyovuta kumbukumbu nikahisi kama huyu kijana niliwahi namfahamu. Kwa hiyo nilimfuata pale nikamchukua maelezo, lakini kwa haraka haraka pia nikagundua ni mtu ambaye haoni. Nilivyomchukua maelezo kutokana na mazingira ya pale, alikuwa ana njaa sana. Kwa hiyo ikanilazimu nije naye nyumbani. Nilipomfikisha nyumbani hapa nikamchukua maelezo kwa yeye anavyodai, matatizo alianzia nyumbani, yani nyumbani kwako. Yule mama ambaye anaishi naye ambaye ni mke wako, kuna vitu fulani ambavyo nafikiri alivifanya. Kibinadamu nikaona kabisa sio jambo zuri. Na anavyodai kwamba alimwagiwa maji, lakini yale maji inavyoonyesha alikuwa kama ana pilipili, sijui ilikuwa tindikali ile ilikapelekea macho yake yasione.
Unasema amemwagiwa nini?
Kwa hiyo kutumia uprofessional wangu nikafika nyumbani nikamfanyia huduma ya kwanza kama vile ilichukua kama siku mbili kama sio tatu, hali yake ikawa imerudi ya kawaida. Lakini kwa mazingira aliyokuwa nayo, kwa sababu nguo ilikuwa ni ile ile moja, nikaona nifanye jambo la busara zaidi. Nikamwacha ndani, mimi nikamwambia ngoja niende sokoni nikakuchukulia vinguo hata viwili vitatu, alafu nije na nini na chakula. Bwana, nimeenda vile, nimefanikisha, narudi nyumbani, chumbani simkuti. Tafuta huku na huku simuoni. Kwa hiyo nikashindwa namna ya kujua ameenda wapi. Na ndo nikachukua maamuzi ya kukupigia simu na vitu kama hivyo.
Unataka kuniambia kwamba Lole amepotea ama amepatwa na jambo gani?
Nafikiri ni hali ya utoto tu, maana bado hawajachanganua maisha.
Au atakuwa amerudi nyumbani?
Kurudi nyumbani sidhani ni jambo rahisi, sio rahisi kwa kitendo alichofanyiwa, alafu na wewe pia mke wako kakupigia simu anadai Loli kapotea. Sidhani kama atakuwepo nyumbani.
Kama kweli atakuwa amemfanyia kitendo kibaya Lole, kiukweli mimi nitachukua hatua kali sana juu ya ule mwanamke.
Itakuwa ni jambo zuri.
Nakwambia wewe utakuwa shahidi, kwa sababu nimeshamkanya zaidi ya mara tatu, na nafikiri wewe ulinipa onyo kwamba huyu mtoto akirudia tena, au ukumbuki siku ile hospitali.
Nakumbuka.
Sasa hii kazi niachie mimi.
Basi nafikiri hamna shida. Mimi ngoja niweke mlango sawa hapa twende.
Mama, kwanza poleni sana,
Asante
ila na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa salama.
kabisa.
Nitawapatia mafuta ya kumpaka huyu. Utakuwa unampaka asubuhi, mchana pamoja na jioni. Na pia kila baada ya wiki nitakuwa nakuja Kwa ajili ya kumsomea dua na kuangalia maendeleo yake. Na imani Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi katika jambo hili.
Samahani ustaz. Japo sikupaswa kuuliza, lakini katikati nina mashaka kidogo, hivyo naomba nikuulize. Umesema kwamba utakuwa unakuja hapa kila wiki kwa ajili ya kuangalia maendeleo yake. Kwa maana hiyo haujui kabisa na hauna uhakika yule kijana atakaa sawa baada ya muda gani, si ndio?
Kila jambo alipangalo ni Mwenyezi Mungu, na ugonjwa ni wepesi sana kumwingia mwanadamu, lakini si kwenye kutoka. Hivyo tunahitajika tumfanyie dua mara kwa mara. Cha kuzingatia tu ni kuendelea kumpaka hayo mafuta, na yatakapoisha utabidi unipe taarifa, sababu hayo mafuta yanatengenezwa na mafuta hayo ni harama sana. Basi ungeniandalia kile kiasi ambacho tulikubaliana ili niweze kufanya safari.
Sadaka yako ipo. Mimi cha msingi hasa nataka tu mwanangu apone. Yaani mimi pesa kwangu sio tatizo. Kitu cha msingi nataka mtoto wangu apone. Yaani hata ikiwezekana mimi naweza nikakupa hata ziada.
Jazakallahu, jazakallahu. Basi mbaki salama.
Inshallah.
Sheikh wangu,
Karibu sana.
nashukuru sana.
Karibu tena. So ulisema utakuja kila baada ya wiki?
Naam.
Raji. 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 Ah. Hivi ni kweli? Raji. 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 Hebu niambie hata babako basi hata kidogo. Shida nini? Eh? Umepatwa na nini Raji? Eh?
Mzee, mimi nafikiri hapo unapoteza muda tu, kwa sababu hata akizungumza hamwezi kuelewana. Mimi nachokiona, ungejaribu kuangalia labda jikoni, vyumbani, mamake anaweza kawepo. Nafikiri ule ndo anaweza akatoa maelezo sahihi, lakini kwa hapo unapoteza muda tu. Na anavyoonekana yuko very serious, kwa hiyo hamwezi kuelewana hata kidogo.
Karibuni wageni.
Asante.
Mbona siwajui?
Mimi naitwa Adamu Mtoro, babake na Raji, pia muhusika mkuu wa hii nyumba.
Nyumba gani? Nyumba hii?
Yeah.
Hii hapa. Hii ni nyumba yangu mimi. Hasa wewe labda ni yupi? Sikuelewi. Una habari zangu? Hebu njoo taratibu basi.
Hivi hizi taarifa alizokuwa ananipa mke wangu, kumbe wewe ndio mhusika? Ala.
Alivyokupa ndio hivyo hivyo ilivyo. Mimi ndo mama mwenye nyumba.
Oh.
Mimi ndo mhusika mkuu wa hii nyumba. Kwa hiyo wewe sasa hivi ni mgeni tu kama wageni wengine.
Oho.
Alafu nashindwa kuelewa. Mnaingiaje ndani kwa mtu bila hodi? Kwa nini msingekaa nje kwanza msubirie mpaka mfungue mlango? Unataka kuniambia kwamba mlango niliacha wazi? Kwa sababu nimekaa humu ndani muda wote tokea asubuhi. Huyo mkeo tangu aondoke hapa. Ni siku hizi tatu zimepita. Nilimpa siku 7 za kukaa humu ndani aondoke. Lakini baada ya siku 3 kanikimbia kaniachia mzigo wake. Nimemhudumia mtoto wenu, anafanya kazi ya kujinyea tu humu ndani. Nikaona nimechoka. Ile siku ya kwanza tu nimechoka. Nikawaita watu waje nisaidie kusafisha, natoa pesa yangu. Lakini nimetoka kuwasindikiza watu wa kusafisha huo mzigo wenu, nimetoka nje narudi mmeingia ndani. Mmepitia wapi labda?
Sababu geti nilifunga, mama mwenye nyumba nilifunga geti. Mmepitia wapi?
Kwa hiyo mimi nyumba ya kwangu sijui mlango uko wapi. Tumeingia madirishani basi.
Baba, nyumba sio yako, badilisha kauli. Nyumba sio yako, nyumba ni yangu. Kila kitu kinasoma jina langu. Si unaelewa? Alafu njoo taratibu. Unapokuja ndo ninapokupokea. Yaani kama ungekuja taratibu tungeuka kistaarabu. Tusibuane, tusipatishane mashetani kabisa.
Nimekuelewa mama. Nimekuja na ndugu yangu huyu amenisindikiza. Basi ngoja nizungumze naye kidogo halafu tutakuja kurejea mazungumzo.
Unapotoka ukirudi, beba furushi lako, beba mzigo wako, naomba muondoke. Sitaki maneno na nyie. Sitaki masiala kwenye nyumba yangu. Mzigo wako wapo, nimechoka kuhudumia. Muondoke.
Tuongee kidogo.
Wewe naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Najua kwamba una akili zako timamu, unafanya masiala tu. Si unanielewa eh? Wewe ni taila lakini taila unajielewa. Kuanzia leo babako si amefika? Ukitaka kunya, kunya hata kuanzia hapa mpaka nje ya geti. Babako atasafisha. Kunya mafungu mafungu mpaka utakapotosheka wewe. Mimi si wa usigeli wako. Na iwe mwanzo na mwisho kunya nikiwepo mimi. Kuanzia leo kunya ukimwona babako, kunya mpaka nje kwa babako atasafisha. Sitaki ujinga. Endelea. Na kukata miguu mimi. Nimeivujia jasho nyumba hii.
Mzee wangu kwanza pole.
Asante kweli.
Sababu tatizo ambalo umepigiwa simu sio hilo tatizo ambalo umelikuta. Yaani umekuta tatizo kubwa sana ambalo linaumiza hadi kichwa. Pole sana mzee wangu.
Nimekuja kwa matatizo ya wanangu, lakini pia nakuja kupata simanzi na nyumba yangu pia. Unajua, lakini niseme tu Mungu ndo anajua. Hili la nyumba nitalifuatilia, ila kwanza nicheki afya ya mtoto wangu. Raji na Roli wamenichanganya sana. Roli hayupo, Raji ndo kama vile unamuona hali yake. Kwa hiyo acha nipambane nao, alafu nitadili na hiyo issue. Kwa sababu stori fupi tu nikupe. Mke wangu amenipigia simu. Unajua nilivyoondoka mimi nilimpigia simu mdogo wangu ili aje kukaa na familia yangu hapa.
Sawa.
Lakini kumbe ndivyo sivyo. Yule mdogo wangu alikuwa na yule mdada ambaye tulimuona pale, ndio alikuwa mtu wake.
Okay.
Ya, ndio yule. Kwa hiyo wakafanya jambo la kunizunguruka. Wakaingiza ushirikina ndani, wakamchanganya mke wangu na kutoa hati na kusaini kila kitu. Kwa hiyo wakati mgumu sana, lakini sina jinsi. Acha nipambanie afya ya wanangu.
Wakati anazungumza mimi nilikuwa namsikiliza kwa umakini, sikutoa neno hata moja. Lakini ni mwanamke fulani ambaye kama anajiamini sana, lakini kwa akili nyingine sio rahisi nyumba itapeliwa hivyo. Yaani unakubali vipi nyumba iende hivyo? Yaani mtu anazungumza tu katoka huko anakotoka si wapi huko, eti mimi ndo mwenye nyumba. Mimi ninachokiona mzee wangu, ili bado una nafasi. Nenda serikali za mitaa, toa maelezo yako yote mpaka ulivyoondoka, alivyokuja huyo mdogo wako, ilivyokuwa hivi, kila kitu. Ukitoka pale nenda polisi. Ukitoka polisi shirikisha hata mahakama. Mimi nafikiri jambo likifika kule, wao ndo watajua haki yako inarudi, nyumba yako inarudi, na huyu hapa anaondoka tena bila kuchukua kitu chochote.
Mimi nimekuelewa, lakini kitu ambacho mimi kinanitia wasiwasi sana, unajua serikali hawaamini uchawi. Yaani masuala ya ushirikina na serikali tofauti. Kwa hiyo inaniwia vigumu sana kwenda kulizungumza hilo jambo.
Wewe pale nenda toa maelezo kwamba umetapeliwa. Tunaona matapeli wengi wa midomo, mtu anatapeliwa tu hivi hivi anajikuta na saini bila yeye kujua. Kwa hiyo hiyo mahakama pia hata sheria inalijua. Mimi nachoamini sheria ni mkondo mrefu, kama wanavyodai msumeno unakata huku na huku. Kwa hiyo jambo taratibu litaenda.
Mimi nafikiri nimekuelewa. Ngoja kwanza tupambanie afya ya yule mtoto.
Alafu baadaye nitakuhitaji tena, tutapeana ushauri au mimi nitakwenda kulizungumzia hilo jambo serikalini.
Sawa, mimi ushirikiano nitatoa pale nitakapohitajika.
Sawa, mimi nafikiri nikuache uende.